Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ndiyo siku yetu maalum ya kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Mufti, na hivi tunavyozungumza hivi tayari ile fomu yake ambayo aliyotutumia baada ya kuwa tumeifanyia kazi kwa ambao wote wanaotakiwa kutoa pesa katika mfuko wa maendeleo wa Mufti wa Tanzania, ambao ni mashehe wa mikoa, ambao ni mashehe wa wilaya, ambao ni mashehe wa kata, ambao ni maimamu, tayari tumeshamtumia, na hivi sasa tunavyozungumza tayari imeshafika katika ofisi yake na katika meza yake na katika faili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa sisi watu wa Shinyanga, baada ya kama wiki mbili hivi za mfululizo ambazo tulizokuwa tukizifanya, tumejitahidi pamoja na uongozi wenzangu, tumekwenda katika wilaya zetu zote tatu, tukateremka mpaka chini katika mashehe wa kata, tukateremka mpaka chini mpaka kwa maimamu, bali tulikwenda mbele zaidi. Kuna sehemu zingine za misikiti iliyoko vijijini kabisa, yani vijijini kabisa, pia na kwenyewe tumefika takriban wiki mbili au wiki tatu hivi, tumemaliza zoezi zima, na alhamdulillah tukapeana muda wa kutoa hizo pesa. Watu wote wameshatoa, mashehe, maimamu na mimi mwenyewe kama shehe wa mkoa. Sasa nataka nimkaribishe ndugu yetu, kiongozi wetu katika upande wa vijana, umoja wa vijana Juvikiba, ambaye yeye ndio tumemukhtari atusomee kuanzia mwanzo mpaka mwisho wote ambao waliotoa. Kwa hiyo tumemukhtari ambaye ni katibu wao, na tumelifanya hivyo kwa makusudi tu ili na wao vijana tuwashirikishe katika harakati mbalimbali. Tunaye Bwana Hassan Isa ambaye ndiyo katibu. Tuwashirikishe mambo haya wayaelewe na wayafahamu. Sisi tutakapokuwa tumekufa tumeondoka, wao washirie usukani. Kwa hiyo ninamkaribisha atusomee wote ambao waliotoa na namba zao za simu na mahala wanapoikaa katika mitaa yao na misikiti yao, ili kama mtu atakuwa hajajiona jina lake atuulize, ametoa pesa zake atuulize. Basi namuomba Bwana Hassan, karibu uanze kutusomea inshallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Ifuatayo ni taarifa ya ofisi ya Sheikh wa Mkoa, taarifa ya michango ya mfuko wa maendeleo ya Mufti. Nasoma jina, wadhifa wake na sehemu anayotoka na kiasi alichochangia na namba zao za simu. Wa kwanza kabisa ni Sheikh Ismaili bin Habibu Makusanya, Sheikh wa Mkoa wa Shinyanga, anapoishi ni Shinyanga mjini.
Kiasi alichochangia ni shilingi 21,000. Namba yake ya simu ni 0713528789. Namba mbili ni Shekhe Umari Adam Damka, shekhe wa wilaya ya Kahama, anapopatikana ni wilaya ya Kahama, kachangia 31,500. Namba yake ni 0769157360 mwisho. Namba tatu ni Shekhe Sudi Suleiman Kategire, shekhe wa wilaya ya Shinyanga mjini, anapopatikana ni Shinyanga mjini, ametoa 42,000, ametoa 42,000 kama imamu wa msikiti wa Itiswamu na shekhe wa wilaya ya Shinyanga. Namba yake ni 0767308930. Namba tatu kuna Shekhe Halfani Hasani, shekhe wa wilaya ya Kishapu, anapopatikana ni wilaya ya Kishapu, katoa 21,000. Namba yake ni 0629980244. Anayefuata ni Shekhe Majaliwa Masudi, shekhe wa kata ya Shinyanga mjini na imamu wa Masjid Mabruki, anapopatikana ni Shinyanga mjini, katoa 42,000 ya shekhe wa kata pamoja na imamu wa msikiti. Namba yake ni 0673368339. Anayefuata ni Shekhe Balirusa Hamisi, shekhe wa kata ya Mufti Isa Shabani Simba na imamu wa Mufti Isa Shabani Simba, anapopatikana ni kata ya Kambarage, ametoa 42,000. Namba yake ni 0754826944. Anayefuata ni Shekhe Hamad Ibn Masudi Kanyuguta, shekhe wa kata ya Mufti Hemed bin Juma bin Hemed al-Bukhari na imamu wa Masjid Ali Amiri, anapopatikana ni kata ya Kitangiri. Yeye katoa 42,000 pamoja na ya imamu wa msikiti wa Ali Amiri na ya shehe wa kata. Namba yake ni 0784806091. Anayefuata ni Shekhe Shabani Bahati Katundu, shekhe wa kata ya Abubakar ni Swadiki, anapopatikana ni kata ya Chamagua, ametoa 21,000 na namba yake ni 0713041531. Anayefuata ni Shekhe Sudi Mloe, imamu wa Masjidi Istikama Lubaga, ametoa 31,000. Mwezi ni kuanzia wa 12 mpaka Januari. Namba yake ya simu ni 0767708385. Anayefuata ni Shekhe Hamidu, imamu wa Masjidi Rahmani Bushushu, katoa 21,000. Namba yake ni 0754432976. Anayefuata ni Shekhe Huseni Kheri, imamu wa Masjidi Madina, anapopatikana ni kata ya Ndara, ametoa 21,000. Namba yake ni 0755845599. Anayefuata ni Huseni Haji, imamu wa Masjidi Takwa Ndala, anapopatikana ni kata ya Ndara, ametoa 21,000. Namba yake ya simu ni 0755 681 473. Anayefuata ni Sheikh Umari Abdallah, imamu wa Masjidi Muumini Mwasele, anapopatikana ni Mwasele, na ametoa 21,000. Namba yake ni 0659 94 1000. Anayefuata namba 35 ni Shekhe Haldi Zuberi, imamu wa Masjid Hidaya Kitangili, ametoa shilingi 21,000. Namba yake ni 0758 99 74 48. Anayefuata ni Sheikh Abduli Bikilamanga, anapopatikana msikiti wake ni Masjidi Kuba, unapopatikana ni kata ya Ibinzamata, ametoa 21,000. Namba yake ni 0754 250 805. Namba 37 Sheikh Ramadhani Juma, huyu ni imamu wa Masjidi Rasuli Nyanende, inapopatikana ni kata ya Kizumbi, amechangia 21,000. Namba yake ni 0757 67 59 95. Namba 38 ni Sheikh Fadhili Muhamedi, imamu wa Masjidi Tahadhibu Katunda, anapopatikana ni mtaa wa Katunda, lakini kata ya Kizumbi, amechangia 21,000. Namba yake ni 0753 613 339. Anayefuatia na Abdulrazak Salumu, imamu wa Masjid Ali Abdurrahmani Ibinzamata, ametoa 21,000. Namba yake ya simu ni 0759 927 755. Anayefuata namba 40 ni Shehe Adamu Njiku, shehe wa kata ya Kishapu, anapopatikana ni wilaya ya Kishapu, amechangia 21,000. Namba yake ni 0715 435 347. Namba 41 ni Sheikh Ramadhani Khalfani Nzenze, shehe wa kata ya Mamashele, anapopatikana ni Mamashele, amechangia 21,000. Namba yake ni 06 23 541 185. Namba 42 ni Sheikh Hassani Jafari, shehe wa kata ya Itilima, anapopatikana ni kata ya Itilima, ametoa 21,000. Namba yake ni 0742 799 938. Anayefuata ni Sheikh Ibrahimu Hechi Kinyota, huyu ni shehe wa kata ya Mwadui, anapopatikana ni kata ya Mwadui, ametoa 21,000. Namba yake ni 06 24 012 798. Namba 44 Sheikh Ali Athmani Ali, imamu wa Masjidi Safina, anapopatikana ni Nyahoge, ametoa 21,000 na namba yake ya simu ni 0755 557 330 383. Anayefuata ni Shehe Muhsin Juma, imamu wa Masjidi Madina Nyihoge, anapopatikana, ametoa 21,000. Namba yake ni 0752 09 31 36. Namba 46 ni Shehe Abu Twalibu Isa, imamu wa Masjid Zaharani Nyihobe, ndipo anapopatikana Sarawe huko, ametoa 21,000.
Saharawe.
Namba yake ni 0754 912 807. Namba 47 ni Shehe Rais Juma, yeye imamu wa Masjidi Jamina, anapopatikana ni Sarawe. Namba yake ni alimechangia 21,000. Namba yake ni 0782 46 45 19. Shehe Isa Hamisi, imamu wa Masjid Rahmani Sarawe, ametoa 21,000. Namba yake ni 0755 01 94 84. Namba 49 ni Shehe Mwinyi Haji Bakari, imamu wa Masjidi Muhammadi Shunu, anapotoka Sarawe, amechangia 21,000. Namba yake ya simu ni 07 15 85 82 71.
Nyohogo Kahama, sio
Kahama hiyo.
Ni Kahama ya Nyaoge, Kahama. Sawa, shukrani. Namba 50 ni Shehe Yasini Badili, yeye ni shehe wa kata ya Kakola, anapopatikana ni Kakola, ametoa 21,000. Namba yake ni 07 54 07 42 04. Namba 51. Namba 51 ni Sheikh Saidi Ukune, anapopatikana huyu ni shehe wa kata ya Ukune na imam na shehe wa kata ya Ukune ametoa 10,500. Namba yake ya simu tumepata ni vigumu kwa sababu hizi ni kata za vijijini, tumeshindwa kupata namba yake, lakini ameshachangia alhamdulillah. Namba 52 ni Juma Ramadhani, imamu wa Masjidi Kune, anapotoka ni Kune, na yeye namba yake hatukuipata, na ametoa shilingi 105,000.
10,500.
10,500.
Basi ni makosa ya kiuchapishaji, imeandikwa 101,500, ni 10,500. Namba yake naye imekuwa ni vigumu kuipata. Lakini namba 53 ni Shehe Ali Hamadi ambaye ni shehe wa kata ya Isegehe na anapopatikana ni Isegehe. Yeye ametoa 52,500 na namba yake ya simu ni 07 13 42 18 18. Miezi aliyotoa ni miezi 5. Takbiri. Huyu ametoa 52,000 ya miezi 5. Namba 54 ni Shehe Nasoro Sindano, imamu wa Masjid Rahmani Bondeni Ndara, ametoa 21,000. Namba yake ya simu ni 07 55 65 94 18. Namba 55 Shehe Juma Omari, imamu wa Masjidi Ghadhani ambaye anapotoka ni Chibe Shinyanga mjini. Namba yake aliyotoa ni 22,000. Namba yake ya simu ni 07 44 85 35 79. Namba 56 ni Shehe Msharifu Yahya, imamu wa Masjid Nur Kahama mjini, ametoa 10,500. Namba yake ya simu ni 07 56 814 586. Namba 57 ni Shehe Mafunda Juma, imamu wa Masjidi Rufida Kahama mjini, ametoa ya shilingi 10,500.
Namba yake ya simu ni 0757 280 876. Namba 58 ni Shehe Mashaka Juma, imamu wa Masjidi Rahmani Nyakato Kahama, ametoa shilingi 5,000 10,500. Namba yake ya simu ni 0756 050 887. Namba 59 ni Shehe Abdalla Rashidi, imamu wa Masjidi Hamza, imamu wa Masjidi Hamza Kahama mjini, ametoa 21,000 na namba yake ya simu ni 0742 758 393. Namba 60 ni Shehe Idi Hamidu, imamu wa Masjidi Rayani Kahama mjini, ametoa shilingi 10,500. Namba yake ya simu ni 0755 87 68 20. Namba 61 ni Shehe Umari Sharifu, imamu wa Masjidi Jihadi Kakola Kahama, ametoa shilingi 10,500. Namba yake ya simu ni 07 59 77 49 91. Namba 62 ni Shehe Yasini Twaibu, yeye ni imamu wa Masjidi Bugarama Kakola Kahama, ametoa shilingi 10,500. Namba yake ya simu ni 07 57 43 18 74. Namba 63 ni Shehe Juma Ramadhani, imamu wa Masjidi Nuru Ukune Kahama, ametoa shilingi 10,500. Namba yake ya simu ni 06 82 19 89 03. Namba 64 ni Shehe Ali Hamadi, imamu wa Masjidi Isagehe, anapopatikana ni Isagehe Kahama, ametoa shilingi 21,000 na namba yake ni 07 13 42 18 18. Namba 65 ni Shehe Ibrahimu Yusufu, imamu wa Masjidi Nuru Munawara Isegehe Kahama, ametoa shilingi 10,500 na namba yake ya simu ni 07 53 59 88 25. Namba 66, tuendelee. Namba 66 ni Shehe Suleimani Isa, shehe wa kata ya Chambo, anapopatikana ni Chambo Kahama, ametoa shilingi 10,500. Namba yake ya simu ni 07 06 87 140 136. Namba 67 ni Shehe Hasani Mohamedi, shehe wa kata ya Uloa, ambaye anapopatikana ni Uloe Kahama, katoa shilingi 10,500. Namba yake ya simu ni 07
Itakuwa imezidi sasa taarifa hawa kuwasomea
65 888 702.
yote, hata Saidi sikumsikia ukweli kweli.
Namba 68 ni Shehe Yusufu Samueli, shehe wa kata ya Ngogwa. Hii kata ni mpya kabisa, hii kata ya Ngogwa Kahama ndipo anapopatikana. Amechangia shilingi 21,000 na namba yake ya simu hatukufanikiwa kuipata. Namba 69 ni Shehe Masudi Mlama ambaye anapopatikana ni imamu wa Masjidi Ngogwa huko Ngogwa Kahama, na amechangia shilingi 10,500 na namba yake ya simu hatukuweza kuipata. Huyu katoa kama imamu wa msikiti, kwa hiyo Inshallah, haya ni majina
Au wengine tu ukusoma uliaruka.
99, 69 ambayo tumeyasoma,
Au uliaruka hayo kuwasoma yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
na kuna majina ambaye ilikuwa kwenye peji nyingine na nataka niainisha kwenye peji nyingine, ambaye ni Shekhe Hamadi Makelele, shekhe wa kata ya Tinde na anapapatikana ni Tinde, kachangia 21,000 na namba yake ya simu ni 07 13 19 199 333.
Siku ya somo uliaruka.
Anayefuata namba 8 ni Shekhe Hamisi Juma,
Naomba usitaje namba, sema tu majina.
ni Shekhe Hamisi Juma, shekhe wa kata ya Luhumbo, anapapatikana ni Luhumbo, amechangia shilingi 21,000. Namba 9 ni Shekhe Saidi Juma, shekhe wa kata ya Nindo, anapapatikana ni Nindo na amechangia 21,000. Namba 10 ni Shekhe Ali Athumani, anapopatikana yeye ni shekhe wa kata ya Nyihogo, anapopatikana ni huko Nyihogo na ametoa shilingi 21,000. Namba 11 ni Shekhe Ramadhani Adam Damka, shekhe wa kata ya Kahama na anapopatikana ni Kahama mjini, na yeye amechangia 21,000 na namba yake ya simu ni 07 67 657 na 276. Namba 12 Shekhe Twaha Habibu Makusanya, imamu wa Masjidi Firdausi, anapopatikana ni Ngokolo, amechangia 21,000, namba yake ni 07 14 541 087. Namba 3 ni Sheikh Saidi Mwiru, imamu wa Masjidi Nuru Kaunda, anapapatikana ni Shinyanga mjini, amechangia 21,000, namba yake ni 0712 796 899. Namba 14 ni Sheikh Hamadi, imamu wa Masjidi Kudusi Majengo Mapya, amechangia 21,000, namba yake ni 0764 114 045. Namba 16 ni Sheikh Abubakari Akida Sharifu, imamu wa Masjidi Taufiki Mwakata, ametoa 10,500 na namba yake ya simu ni 0622 779 113. Namba 17 ni Shekhe Mrisho Musa, imamu wa Masjidi Nyeshaka, anapopatikana ni Isaka, ametoa shilingi 10,500. Namba 18 ni Shekhe Isa Abdurrahmani, imamu wa Masjid Rahmani Ndembezi, ametoa shilingi 21,000, namba yake ya simu ni 07 53 284 628. Namba 19 ni Shekhe Ahmedi Mangapi, Masjidi Radwa, anapopatikana ni Tambukareli, ametoa 21,000, namba yake ya simu ni 06 22 522 378. Namba 20 ni Shekhe Isa Ramadhani, imamu wa Masjidi Ruhumbo, anapopatikana ni Ruhumbo, ametoa 21,000. Namba 21 ni Shekhe Suleimani Amiri Muya, imamu wa Masjidi Tauba Isaka, ametoa 21,000. Namba 22 ni Shekhe Suleimani Amiri Muya, shekhe wa kata ya Isaka, anapopatikana ni Isaka, ametoa 21,000.
Namba yake ya simu ni 0784512155. Namba 24 ni Sheikh Hasani Yusufu Sultani, imamu wa Masjidi Aqsa Ndembezi, ametoa 21,000. Namba yake ya simu ni 0765411445. Namba 25 ni Suleimani Salimu, imamu wa Masjidi Safina Ndembezi, ametoa 21,000. Namba yake ya simu ni 0713754404. Hapa kuna namba 25 mbili.
25.
Soma tu.
Soma tu 26. Soma tu.
Namba 25 ni Sheikh Athumani Khatibu, imamu wa Masjidi Mukadasi, anapopatikana ni Ndembezi, ametoa 21,000. Namba yake ni 0715041531. Namba 26 ni Sheikh Mohamed Ramadhani, imamu wa Masjid Hidaya Old Shinyanga, ametoa 21,000 na namba yake ya simu ni 0752517890. Namba 27 ni Sheikh Musa Masudi Kanyuguta, imamu wa Masjidi Lukmani Ugweto, anapopatikana ni kata ya Ugweto, ametoa 21,000. Namba yake ni 0679785202. Namba 28 ni Sheikh Shabani Maliki, imamu wa Masjidi Lillahi Ugweto, ametoa 21,000. Namba yake ni 0758 769 019.
Bas, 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 bas.
Hayo umeshasoma.
Tayari nilishasoma.
Sasa
Wakazi wa mkoa wa Shinyanga, hawa ndio maimamu pamoja na mashehe wa kata na mashehe wa wilaya waliochangia mfuko wa maendeleo ya Mufti. Naomba kuwakilisha inshallah.
Shukran. Lillahi rabbil alamin, Allahumma salli wa barik ala sayidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutoa taarifa yetu hii ambayo itaendelea kila mwezi na kila mwaka mpaka umri wetu kuisha. Kwa hiyo jambo hilo litaendelea mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametuchukua mmoja baada mmoja, na tutawarithisha watoto wetu kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nawapongeza wote ambao waliotoa michango hii kwa ajili ya kufanikisha mfuko wa maendeleo wa Mufti wa Tanzania Ad-Doktor Sahibul Maqam Mufti wa Tanzania Abubakari Ibn Zuberi Mbwana. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja tu, kama tukipiga mahesabu kwa mwezi mmoja tu, tukitoka shilingi 10,500, utakuta kila mwezi watu wa Shinyanga tutakuwa tumetoa 742,500. Huo ni kwa mwezi mmoja, na kila mtu alipe mwezi mmoja mmoja. Na tukitoa sasa kwa mwaka, mwaka mzima, kila mtu akalipa mwezi mmoja mmoja kwa idadi yetu sisi, utaona ni shilingi 8,910,000. Huo ni kwa mkoa mmoja tu. Je, tukifanya mikoa yote wakalipa, tutakuwa tuna pesa chungu nzima. Kwa hiyo jambo hili utakuta kuna wengine wamelipa miezi mitatu, wengine wamelipa miezi 5 ambao ni wachache tu. Kwa hiyo nataka niwapongeze rasmi. Mfano kuna huyu shekhe wetu huyu ambaye katoa miezi 5, ambaye ni shekhe wa Sagehe. Shekhe huyu ametoa miezi 5. Kwa hiyo nampongeza sana shekhe wa Sagehe, shekhe wa Sagehe ambaye ni Shekhe Ali Hamadi, shekhe wa kata ya Isagehe. Nampongeza sana kwa yeye kulipia miezi 5, maana mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 4 kalipia. Lakini pia nampongeza shekhe wake, shekhe wa Kahama, shekhe wetu wa Kahama, Shekhe Omar Damka, yeye katoa miezi 3, wa 12, wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo ndugu zanguni, na kuombeni zoezi letu hili, naamini kwa sisi wa Shinyanga tutakuwa ni watu wa kwanza. Tutakuwa ni watu wa kwanza kwa Tanzania nzima tuliofanya kazi hii nzuri ya kumridhisha na kumpendezesha Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo sisi tunamwahidi Mheshimiwa Mufti kwamba hii kazi yetu hii tutadumu nayo watu wa Shinyanga kwa muda wa kudumu mbingu na ardhi. Yaani kiyama kikitokea basi na kazi itakuwa imekwisha. Lakini maadam kiyama kitakuwa hakipo, sisi watu wa Shinyanga tutaendelea na juhudi hizi za kumuunga Mheshimiwa Mufti. Inshallah tutaingia awamu ya pili sasa. Baada ya mwisho wa mwezi huu tutaingia awamu ambayo ni ya pili. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, wabillahi tawfik.